Serikali imeelezea kuridhishwa na mwitikio wa wawekezaji kwenye sekta ya viwanda, hatua ambayo imesaidia kuimarisha uchumi wa nchi na kuongeza fursa za ajira kwa vijana wa Kitanzania. Hii ni taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Bwana Exaud Kigahe ameeleza hayo wakati wa uzinduzi wa vilainishi vipya vinavyozalishwa na kampuni ya mafuta ya TotalEnergies kufuatia ujenzi wa kiwanda cha kuzalisha bidhaa hizo hapa nchini. Naibu waziri huyo ameipongeza kampuni hiyo kwa kuunga mkono juhudi za Tanzania kujenga Tanzania ya viwanda, ambapo pamoja na kukuza uchumi na kutoa ajira kwa Watanzania, pia inaingiza teknolojia mpya katika mfumo wa uzalishaji.
Tunashukuru kwa sababu ya uwekezaji wao ambao kimsingi sisi kama Tanzania tunataka viwanda vingi. Na kiwanda hiki sasa kinazalisha bidhaa ambazo zinatosheleza katika soko letu la ndani kwa maana ya Tanzania, lakini pia na nchi za jirani, na hii inatusaidia kupata fedha za kigeni, lakini kwanza kupata ajira kwa Watanzania, pili wanalipa kodi ambazo zinasaidia mapato ya serikali, lakini zaidi ni transfer of technology, yani tunapata teknolojia mpya ambayo sisi kama Watanzania tunaweza kupata kwa vijana wetu ambao wanaajiriwa, kwa sababu wao wanatoa pia ajira on job training, yani watu kufanya mazoezi kwa vitendo katika kiwanda hiki, namna ya kuzalisha bidhaa hizo ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya magari yetu na mashine mbalimbali.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa TotalEnergies Tanzania Jean Francois Chop alisema kabla ya ujenzi wa kiwanda hicho, Tanzania ilikuwa inaagiza vilainishi hivyo nje ya nchi, lakini sasa kupitia uwekezaji huo Tanzania inajitosheleza na kuuza ziada nje ya nchi.
Habari. Nzuri, asante sana. Tonight it's a special event, it's a very special day for us. We are launching a new product, a new packaging, which is, I will say, a revolution with a lot of innovation, bring a lot of additional value to the customers in terms of quality, in terms of the way, the right usage of the product, but also in terms of the way you use the can and so on. And I think what is really impressive with this new product is that actually it's made here in Tanzania, produced here in our blending plant with our team.
Tunashukuru sana pia kwa ushirikiano ambao tunaopata kutoka kwa serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, kwani bila ushirikiano kutoka kwao tusingeweza kufika hapa tulipofika leo. Kwa hiyo tunajivunia kwamba kupitia vijana wetu wa Kitanzania tumeweza kufanikisha huu muonekano mpya ambao ni wa hali ya juu na wa teknolojia ya hali ya juu kupitia vijana wetu wa Kitanzania. Na kama mnavyojua kwamba TotalEnergies sasa hivi tunatanuka na kwenda kwenye kuanza kuzalisha nishati nyingine, ambapo hivi karibuni tutaanza uzalishaji wa umeme wa jua na upepo. Hiyo yote ikiwa ni nia ya kuendelea kuwapa Watanzania huduma nzuri, lakini pia kuhakikisha upatikanaji wa nishati. Asanteni sana.
Hamisi Mkotya, Channel 10, Dar es Salaam.